Awali ya yote, kabla hatujaanza kiundani kuzungumzia bahati nasibu ya Green Card Lottery au Diversity Visa Lottery, inabidi tujue Green Card ni kitu gani. Hiyo kadi inakuwaje kuwaje na kwa nini inaitwa green? Sasa kwa wale ambao mfahamu, katika kila nchi kuna hatua mojawapo ya mtu anakuwa mkazi wa kudumu, yani permanent resident wa nchi anayoishi. Ile hadhi kwa Marekani waliita green card kwa sababu kadi yenyewe ina rangi ya kijani, ndio maana wakaita official nickname ya green card. Kwa maana hiyo, mtu akisema mimi nina green card, ujue kwamba mtu huyo ni permanent resident wa nchi ya Marekani. Maana yake ni nini? Mtu huyo hana haja tena ya kuingia Marekani kwa kuomba visa. Mara baada ya kupata ukazi wa kudumu wa Marekani, unakuwa unakaribiana na raia wa Marekani kwa mambo mengi, isipokuwa vitu vichache ndivyo unavyotofautiana naye. Kwa mfano, nilivyozungumza, ukiwa unaingia Marekani hutoenda kuomba visa. Kwenye foleni ya kuingia pale Marekani, uwanja wa ndege, kuna sehemu wamesema ni raia wa Marekani, raia wa Canada pamoja na green card holders wanakuwa na mstari wao tofauti na watu ambao tunaita ni visitors wanakuja Marekani. Lakini tofauti nyingine au kitu cha msingi kingine ni kwamba utakapokuwa na green card, maana yake wewe huna haja ya kuomba kibali kingine cha kufanya kazi Marekani. Huna haja ya kuomba kibali kingine cha kuishi Marekani. Hiyo ni tofauti na mtu kwa mfano akienda Marekani kama mwanafunzi, maana yake yule mtu atakuwa kufanya kazi masaa 20 kwa wiki katika eneo la chuo kipindi chuo kimefunguliwa, na chuo kikifungwa mtu huyo anaruhusiwa kufanya kazi masaa 40. Lakini wewe ukiwa na green card, maana yake unaruhusiwa kufanya kazi masaa 24 kwa siku kama unaweza, ni nguvu yako tu. Ukiwa mwanafunzi utakuwa unalazimika kuwepo katika eneo la chuo katika mji au jimbo unaloishi lile pale. Lakini mtu wa green card ana uwezo wa kuondoka jimbo moja akaenda jimbo lingine akaendelea kufanya maisha. Anaweza kufanya kazi masaa mengi anayoyataka. Anaweza kufanya kazi kwa mwajiri yoyote yule pale ambaye anataka kwenda kuomba kazi. Changamoto kubwa itakuja kwenye masuala tu utafuta kazi za serikali kuu, yani federal government, ndio kuna masharti mengi ya uraia, kuwa raia wa Marekani, lakini ni kwamba unakuwa na ule uhuru wa kutosha. Kwa sio lazima na sio kila mtu mwenye green card basi anakubali kuwa raia wa Marekani. Wengi wanakuwa na green card lakini anabaki na green card yake ile ile. Kila baada ya miaka 10 ile kadi ina expire, una renew. Ni kama vile tu passport iki expire una renew, lakini haina maana kwamba iki expire na green card yako ime expire, yani wewe kama wewe ile hadhi yako ime expire. Hapana. Kwa hiyo kwa kujua hicho, unapokwenda katika nchi kama Marekani lazima uangalie, je, nitaishi maisha gani? Kwa hiyo hadhi kubwa ambayo watu wengi wanatafutia, nasema bwana, mimi nataka kuwa permanent resident, nataka kuwa green card holder. Ila kwa lugha ya mtandao nasema bwana, mimi sina makaratasi bwana, sina papers, wakimaanisha kwamba mtu hana green card au hajafikia katika level ya kuwa raia wa Marekani. Kwa kujua tu kwa haraka haraka green card ni nini, huo ni ushawishi wa kwanza wa wewe kama unataka kwenda Marekani, iwe ni kwa wanafunzi, iwe ni kwa njia ya kwenda kutembea, iwe ni njia ya kutafuta kazi, iwe ni njia yote ile pale. Kama unataka kuishi kule moja kwa moja, lazima uangalie jinsi gani ya kuja kuwa mkazi wa kudumu na baadaye kama utapenda kuwa raia wa Marekani. Kuna njia mbalimbali za mtu kuweza kupata ukazi wa kudumu wa Marekani. Kwa usifikirie unavyozungumza green card basi kila wakati kila mtu aliyekuwa kule Marekani amepata kwa njia ya bahati nasibu, kwa sababu kuna watu wengi, mimi ninavyozungumza habari za green card, green card, green card lottery, wanadhani kwamba mimi nilienda Marekani au nilishinda hiyo bahati nasibu na kuweza kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. La hasha. Kuna njia mbalimbali ambazo inabidi uzijue. Njia ya kwanza haraka haraka ni njia ya bahati nasibu ambayo tunasema ni Green Card Lottery, ambapo tutazungumzia kiundani hatua kwa kila kitu, ambayo hiyo inakuruhusu wewe kuomba ukazi wa kudumu popote pale ulipo duniani endapo tu utakuwa umekidhi vigezo na masharti ambayo tutakuja kuyataja uyajue ni yapi. Njia ya pili ni njia ya ndoa. Utakapofunga ndoa na raia wa Marekani, utakapofunga ndoa na mtu ambaye ana green card, kuna utaratibu unaweza kaufuata wewe kuweza kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Mimi hapa nilikuwa mkazi wa kudumu baada ya kufunga ndoa na raia wa Marekani. Kwa hiyo sikupata ukazi wa kudumu permanent residence kwa kupitia njia ya lottery, ila nilipitia njia ya kufunga ndoa na raia wa Marekani.
Kuna wengine wanaenda kwa njia ya ukimbizi, kuna wengine wanaenda kwa njia ya vigezo vya kidini, ambao kupitia vigezo vya kidini kuna visa maalum unaopewa ile pale. Lakini vile vile kuna kigezo cha kazi, kwamba mwajiri anakuajiri wewe, akisha kuajiri wewe, yule mwajiri kutokana na utendaji wako wa kazi na kama anapenda anaweza kwenda kufanya sponsorship uweze kupata permanent residency status. Lakini kuna njia nyingine ya familia tu kubwa, ukiondoa kwa njia ya ndoa, ambapo kwa mfano mimi sasa hivi raia wa Marekani, nikitaka kufanya wewe uweze kupata uraia, na wewe upate permanent residence, mimi naweza kumwapplyia mzazi wangu, baba, mama naweza kumwapplyia. Mimi naweza kumwapplyia dada yangu, mimi naweza kumwapplyia mtoto wangu. Kuna njia nyingi ambazo mtu mmoja anaweza akawapplyia watu wengine, lakini masharti ni kwamba lazima kuwe kuna undugu fulani ambao umeelezewa. Kwa sio kila tu mtu unakuja hapo unachukua shangazi yako nani, kuna undugu ambao unaruhusiwa kuomba permanent residence au kumsaidia kufanya sponsorship mtu mwingine katika mazingira hayo. Kwa hizo ni njia za haraka haraka tu kwa kuzitaja chache ambazo mtu anaweza kuomba green card akapata. Lakini katika kipengele hiki tutaenda kiundani kuzungumzia njia ya bahati nasibu ambayo ni Green Card Lottery.